Mungu. Je, ni njaa? Ni misiba? Ni nini? Ni kukataliwa? Kwa maana nyingine ni kwamba kama tuna Mungu na tumemwamini Mungu, hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu jamani. Bwana asifiwe sana. Hakuna shida yoyote, hakuna matatizo yoyote yatakayotutenga na upendo wa nani? Wa Mungu. Maadamu una Mungu ndani yako, hata kama ilitokea shida kiasi gani, hata kama wakikukataa kiasi gani, jamani, labda tu hujajua kwamba una Mungu. Wangapi wanajua kwamba wana Mungu hapa? Mshike Mungu huyo, haijalishi umeamkaje, umekula nini, umefanya nini, mengine ni matokeo tu. Acha mambo yatokee, Mungu akupime kulingana na imani yako. Kama pesa za imani. Liamini neno la Mungu.
Amina.
Liamini neno la Mungu. Neno la Mungu likisema hutakufa, hutakufa kweli. Vitu hivyo hivyo. Sio mpaka unyunyiziwe maji mengine ya kusababisha eti hutakufa. Hutakufa kweli kwa maana ya kwamba hutakufa kweli. Amina. Akisema ya kwamba umesamehewa dhambi, wewe umesamehewa dhambi wako wewe kunywa maji. Hiyo unaliamini tu. Wangapi wanaamini kwamba wamesamehewa dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wangapi wanaamini kwamba dhambi zao zimesamehewa? Sasa hapo mbona uchukui mafuta? Hapo mbona uwekewe maji? Hapo mbona upake sabuni? Sasa ili uonekane kwamba umesamehewa dhambi, jamani, hapo sasa tuwathibitishie. Hiyo iko automatic. Kwa hiyo ushindi wako unatokana na Mungu uliyemwamini. Amina. Na wewe hapo ulipo ni mshindi. Jamani, imani yako ijengeke kwamba huhukumiwi na chochote kama hufanyi mambo ya ajabu ajabu. Huhukumiwi na chochote. Kwa hiyo ushindi wako utaendelea kuwa ni thabiti kwa sababu Mungu amekuthibitisha ushindi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.